Haya ndio mazingira ya kanisa letu ambapo yanahitaji marekebisho makubwa, na tunaamini kwamba Mungu atawagusa walio wengi kwa ajili ya msaada wa kurekebisha kanisa hili na likae sawa kwa ajili ya watu kuabudu. Tumeezeka na maturubai, lakini hapa tumeweka bati kidogo ili kwamba wakati mwingine tusipate baridi sana, lakini kuzunguka kanisa lote ni maturubai tumeweka kila mahali. Tunatamani madhabahu ya hapa iwe madhabahu nzuri ambayo hakika kila atakayesimama hapa kuhubiri Injili, Yesu Kristo alete uponyaji mahali hapa. Tunahitaji vyombo vya Injili hapa, tunahitaji spika, tunahitaji tununue uwanja mzuri, tujenge kanisa zuri litakalompa Mungu utukufu, tuweke na madhabahu nzuri. Tumejenga kwa kushirikiana na mchungaji Daniel Ngereza. Nilipokuwa naendelea kusimamia mimi ndio nimepiga hizi bati kwa nje ili tu tuweze kukaa kwa vizuri. Ndio.
Labda mna waumini wangapi?
Tuna waumini 10 tu. Lakini tunatarajia jinsi tunavyoendelea na Injili watakuwepo waumini wa kutosha. Kwa majina yangu naitwa Salome Lawrence Kikoti, ni mchungaji. Hapa tulipo ni Ngaranumbe, mtaa wa Kitiangare. Hapa ni kanisa ambalo nahudumia. Mazingira ya kanisa letu tunataka kulibadilisha kutoka kwenye maturubai, tulijenge liwe kanisa zuri la kufaa kuabudia watu wote. Nilimsaidia kijana mmoja ambaye hata simfahamu, lakini nilikuta akipigwa, na baada ya kuona anapigwa pale nikahakikisha ninamsaidia na nikamtoa pale katika eneo alilokuwa anapigwa. Wananchi wenye hasira kali baada ya yule kijana kuiba walitaka kumuua. Kwa hiyo nikasimamia, nikahakikisha hawatamuua, nikamchukua nikampeleka Central. Nisingeweza kumwacha kwa sababu watu wengi walikuwa wanafuatilia. Nimeondoka naye na bajaji. Nikafika Philips, wakaja watu wenye toyo wanafata nyuma, bado wanafuatilia wahakikishe kama anaingia Central au kama aingi wampige wamuue. Lakini nikamshika mkono nikaenda naye mpaka Central, mahali pa usalama, mahali ambapo atapata usalama pale, maana kulikuwa hamna usalama wowote mahali popote pa kuweza kusema labda ningemwacha pale alafu afanyiwe kitu kibaya. Nilimpeleka pale polisi kwa kusudi kabisa, kwa sababu nilijua wananchi hawawezi kuingia pale Central kwenda kumpiga yule kijana. Ndio maana nilimpeleka pale, na nilimpeleka pale kwa mazingira ambayo alikuwa bado ameshapigwa, damu zinamwagika, na mapolisi pale walimsaidia kama kumpeleka hospitali. Sijaenda kumwangalia niseme labda sasa, maana alikuwa na mahali pa kushonwa, alipigwa pakapasuka, kwa hiyo damu zilikuwa zinatoka sana. Tunatamani tununue kiwanja, maana hapa ni mahali ambapo pa muda, lakini tunatamani tuwe na kiwanja kikubwa tutakalojenga kanisa zuri, na hicho kiwanja ni cha kununua. Kwa hiyo nilikuwa natamani wanunulie hicho kiwanja nijenge hilo kanisa kwa ajili ya vijana na watu wote kuabudia, wapate nguvu ya Mungu na kuacha dhambi, tuhubiri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu ninawaombea wote ambao Bwana unaruhusu waweke mkono yao, waweke kazi yao mahali hapa Bwana. Naomba katika jina la Yesu, damu ya Yesu ikawakomboe, damu ya Yesu ikawatakase. Ninaomba rehema kwa ajili ya maisha yao. Naomba uwabariki watokapo, bariki waingiapo, kama ulivyosema katika ile Kumbukumbu la Torati 28 ya kwamba mtu akisikia sauti yako na kutii, hakika utambariki. Utambariki atokapo, utambariki aingiapo, utabariki kapu la kukandia unga. Ndivyo tunavyoomba watu hawa wanaojitoa kwa ajili ya kuja kutujengea kanisa hili. Mungu wa mbinguni wakabarikiwe, wakalindwe, waponywe, waokolewe. Na vijana wengi watakaoingia mahali hapa wabarikiwe, waponywe, waokolewe katika jina la Yesu.
Yoyote atakayeshiriki, Bwana wa majeshi, ninaomba kibali chako Mungu kikawe juu yake, mafuta ya Roho Mtakatifu yamiminike katika jina la Yesu. Naomba wabarikiwe mpaka washangae katika jina la Yesu.